Yo my people, msite kusubscribe na kubonyeza notification button hapo. Pia msite kulike na kumwaga macomment kama yote hapo.
Yo, utajisikiaje? Imagine kama mtu akija afu aseme kwamba mimi ni Mungu. Huwezi kuwa serious, huwezi kuwa serious. Oh, utakuwa unatania bwana. Haiwezekani kuwa serious, haiwezekani. Katika historia bwana, watu wengi sana wametoa madai ya kwamba wao ni Mungu. Watu wengi sana, watu wengi sana. Na haya madai yalikuwa ni kawaida bwana. Hamna mtu aliyeshangaa. Kwa sababu hawa watu bwana, hivi viumbe nguvu zao zilikuwa zina mipaka. Kuna vitu walikuwa hawawezi kufanya. Kwa hiyo ndio maana watu hawatakutilia maanani. Julius Caesar aliposema kwamba mimi ni Mungu, ilikuwa ni kawaida sana kwa watu kujiita Mungu. Ilikuwa kawaida sana. Hamna mtu aliyeshangaa, mtu aliyeshangaa. Hamna mtu aliyeshangaa, ilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Lakini sasa Yesu alipotoa madai ya kwamba yeye ni Mungu, ilikuwa ni kitu cha tofauti sana, kwa sababu madai ya Yesu hayakuwa madai kama ya hawa watu wengine. Yesu alikuwa anaongea kitu ambacho cha tofauti sana, kitu ambacho very serious. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu bwana Yesu ni Myahudi. Unaona, Yesu ni Myahudi. Na tafsiri ya Mungu kwa Wayahudi ilikuwa ni tofauti sana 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 na imani zingine zote zina watu wengine wote wale. Wenyewe walikuwa wanaamini kwamba kuna Mungu mmoja tu. Kuna Mungu mmoja tu, there is only one God, walikuwa wanaamini. Na peke yake ni mkamilifu, most perfect, na ndiye mwenye uweza, all powerful, na mwenye kujua kila kitu, all knowing, anajua kila kitu, na hana mwanzo wala mwisho, Alpha and Omega. Unaona? Na ndiye aliyeumba ulimwengu wote. Unaona? Kwa hiyo bwana Yesu alivyotoa madai ya kwamba yeye ni Mungu, alikuwa anamaanisha hivi vitu vyote, vitu vyote hivi ndio alikuwa anatoa madai ya vitu vyote hivi. Kwa hiyo nadhani naona jinsi gani ni issue serious. Kwa hiyo Yesu bwana amesababisha mgongano wa mawazo. Umeona, amesababisha mgongano mkubwa sana wa mawazo. Kila mtu inabidi ajiulize hili swali. Kila mtu, kila mtu, kila mtu. Who is Jesus? Yesu ni nani? Kila mtu lazima ajiulize swali. Yesu ni nani? Kila mtu lazima ajiulize swali. Sababu sio issue ya kitoto. Yesu obviously hakuwa chizi, hakuwa anadanganya, alikuwa danganyi na wala alikuwa hatanii. Yesu alikuwa serious, alikuwa afanya masiara kabisa alipotoa haya madai. Kwa hiyo lazima tujiulize. Kuna option nyingi nyingi. Kuna option nyingi, labda huenda Yesu hakueleweka. Huenda Yesu hakueleweka. Inawezekana bwana watu walimuelewa vibaya. Lakini ushahidi wa kihistoria unasema tofauti kabisa. Kwenye historia ya Wayahudi, kwenye vitabu vyao inaonyesha kabisa miaka ya zamani Mungu alimtokea Musa na alimwambia, bwana, mimi bwana ninaitwa, jina langu naitwa Niko ambaye niko, naitwa Niko. Alimwambia Musa. Hapa ni zamani kabla hata Yesu hajazaliwa, zamani sana. Lakini Yesu aliwaambia Wayahudi kwamba kabla ya Abraham mimi niko. Wayahudi walimuelewa kabisa kwamba hapa Yesu anatoa madai kwamba yeye ndio Mungu wao aliyemtokea Abraham. Na ndio wakashika hata mawe wanataka kumpiga, kutaka kumuua. Yesu aliposema kwamba mimi ni mwana wa Adam, Wayahudi walimuelewa kabisa kwamba yeye anamaanisha kwamba yeye ni mwana wa Adam aliyetabiriwa kwenye kitabu cha Daniel, mwana wa Adam ambaye huyu ndio atakuja kuhukumu ulimwengu baadaye. Yesu alikuwa anatoa madai kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo walimuelewa fika, na ndio maana walimhukumu, ndio maana walimkamata na wakamhukumu na wakamsulubisha. Kwa hiyo bwana, haya madai yote yanafeli. Huenda Yesu ilikuwa ni hadithi tu. Huenda haya masuala kwamba Yesu ni Mungu ni hadithi ambayo ilikuja baadaye kabisa, baadaye. Umeona hawa Wakristo baadaye, Wakristo mwanzoni kabisa huenda walikuwa hawaamini hichi kitu. Mfano huu ndio mwaka 00 AD ambapo Yesu alikuwepo. Na hawa ni wale wanafunzi wa kwanza kwanza wale ambao waliishi miaka kabla ya miaka 100 pale. Huenda hawa walikuwa hawaamini kwamba Yesu ni Mungu. Huenda imani ya kwamba Yesu ni Mungu imeanza baada ya miaka 100 huko. Wanafunzi wengine Wakristo wengine walioishi miaka 100 ya mbele huko ndio walikuja kutunga hizi hadithi, labda huenda kwamba Yesu ni Mungu. Huenda hawa Wakristo wa mwanzo huenda walikuwa hawaamini hichi kitu. Unaona? Lakini bwana, haya madai yanafeli kwa sababu Wakristo wote walioishi mwanzoni kabisa wale walikuwa wanaamini kwamba Yesu ni Mungu. Akina Paulo, akina Clement, akina Ignatius waliandika kwamba Yesu Kristo ambaye ni mtu, ambaye ni mtu na Mungu. Walikuwa wanaamini kwamba Yesu ni Mungu. Akina Paulo, akina nani waliandika kwamba Bwana na Mungu wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo bwana, hii point inafeli sababu Wakristo tokea mwanzoni walikuwa wanaamini kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hiyo hamna hadithi yote. Yesu ni nani? Yesu ni Nani? Who is Jesus? Who is Jesus? Labda huenda Yesu ni mwanasiasa. Labda huenda Yesu bwana alitumia igia ya kujiita Mungu ili aweze kupindua utawala wa Rumi, aweze kuwapindua kina Caesar huko. Inawezekana. Hii inafeli bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu bwana kujiita Mungu ilikuwa ni kosa kubwa sana yani. Kwa Wayahudi adhabu yake ilikuwa ni kifo tu. Kwa hiyo ilikuwa hii point ya make sense. Haiwezekani mtu ajiite Mungu wakati anaishi kwa Wayahudi. Adhabu yake ilikuwa ni kifo tu. Na pia wa Roman wale waligundua kwamba Yesu hana hatia. Kwa hiyo Yesu ni nani? Who is Jesus? Yesu ni nani? Labda huenda Yesu hakuwepo kabisa. Labda huenda Yesu ni watu wametunga tu. Hapa utafeli kabisa, sababu watu wote ukiacha mbali kina Mathayo, kina nani wale kwenye Biblia, kuna wana historia mbalimbali nje ya Biblia, kina Celsus, kina Lucian, akina Josephus ambao wanaamini kwamba Yesu alikuwepo. Na pia wamemwandika kwenye nyaraka zao Yesu anayeitwa Kristo, mtenda miujiza aitwa Yesu. Yaani Yesu, ushahidi kwamba Yesu yupo, Yesu alikuwepo ni mkubwa sana kuliko hata ushahidi wa kwamba babu wa babu yako alikuwepo. Yaani Yesu alikuwepo ni kitu ambacho hakipingiki. Kwa hiyo kwa wale watu wenye open mind kuna option moja tu imebakia. Wale watu wenye open minded kuna option moja tu imebakia. Labda huenda Yesu alikuwa anasema ukweli. Labda huenda Yesu kweli ni Mungu. Na hii ina make sense sababu alikufa msalabani na baadaye akafufuka. Hakuna mtu ambaye ana nguvu juu ya mauti. Ni Mungu pekee yake mwenye nguvu juu ya mauti. Hii ina make sense kabisa. Ina make sense kabisa. Lakini hii option hii sio salama. Ukiamini hii option hauwezi kuwa salama. Kwa sababu gani? Sio salama kwa sababu gani? Kwa sababu maisha yako sio ya kwako. The moment ukiamini kwamba Yesu ni Mungu, maisha yako sio ya kwako. Maisha yako yanakuwa ni ya Yesu. Kwa sababu yeye ndio Mungu, amekuumba, maisha yako yako mikononi mwake. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Haya ndio maneno ya Yesu. Kazi juu yako, uamini au usiamini. Hala.